Jambo kanisa la Kristo. Kwa kweli sagisi ye mchungaji anasema siko mgeni hapa. Mimi narudia njo kunyumba. Hii kanisa ni kanisa ilinipatia baraka za mwanzo mwanzo. Ni mui kanisa ndio nilipata baraka zenye zilinisindikiza kampanye yote, na zile baraka zikaleta ushindi. Ndio maana hii kanisa naiwazaka kama niko Kinshasa, mubitu mimi nawazako vya kwanza kwanza ni hii kanisa. Sikukia kufanya discours, nilikia tusema aksanti, nilikia piga aksanti juu kama nilichaguliwa ni juu mulitaka ile, na sasa nilisema ni aksanti tu nikia bambia. Niko me banasemaka vacances parlementaires ama likizo, tuko murepo. Na sa ile repo ilianza, sikukawia kule Kinshasa, nikashuka huku kwetu kunyumba. Hizi siku zote niko natembea fasi yote Bukavu kupigia batu wenye baliweza kutusoutenir aksanti. Na munajua kazi yenye tuko nayo ama ya lutte politique, ile accompagnement muliweza kunipatia, na bambia musichoke, musichoke, sasa na mimi sitachoka kuwaza juu yenu kila siku. Donc accompagnement yenyu surtout ya kiroho, parce que muko batu ya kiroho, munasali na kweli kufika mwa hii kanisa unasikia gisi Mungu iko hapa, unasikia que Saint-Esprit iko natumika mwa hii kanisa. Na ndio maana mimi nabalomba msaada ya kwanza, ndabalomba ni kunisaidia msala, parce que mnajua mtu mweko nafanya mambo ya kisiasa kama hajitie mikono ya Mungu, majaribu ni ya mingi, ateza ingia mu mabetize za mingi mingi, lakini kupitia sala zenyu natumainia gisi ile haitafika. Nabambia gisi saniko Kinshasa, ikanisa inakwaka grave kabisa muro yangu. Ye apôtre mchungaji tunawasilianaka naye sana, hata kama siko hapa. Alinielezeaka kashida kidogo kenye kanisa iko nayo juu ya kupata mapapie. Tunajua shibote gisi kanisa, hata kama ni kanisa, kama haina mapapie za serikali iko mshida juu saa ya makontrole peut-être bateza tenter kutatiza kanisa. Nikaidia mchungaji, nikaidia kanisa kupitia mchungaji wa kanisa, nikamwambia gisi hivi niko huko Kinshasa nile mapapie huku njo kwenye inatokeaka, ndaanzishe ile mademarshe. Ile mademarshe ya kupatia kanisa makartasi nikaianzisha, na Mungu akasaidia ile mademarshe ikareusir. Na hapa minaleta mapapie ya kanisa yenye inatokea ku ministère ya justice. Nashukuru kuona kanisa yetu hakuna mtu atatubia kuitatiza hata kidogo, parce que inaanza kutumika kisheria juu kartasi zote ziko hapa na zina sahihi, ziko na sahihi ama signature ya ministère ya justice. Nasema tena aksanti, sitasema mingi. Aksanti, aksanti.
Haleluya.
Hatuna haja ya ulozi uwepo.
Haleluya, haleluya.
Traumatisé.
Honorable, samani sana honorable alitaka asalimie tu watumishi wa Mungu, wanaweza kushuka tu wanamsalimia hapa. Karibu hapa watumishi wa Mungu wanaweza kushuka na wanamsalimia hapa.
Hati. Hai.
Tunashangilia tena Mungu wetu.
Hatuna haja ya ulozi uwepo. Hatuna haja ya irizi uwepo. Ayo yo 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 uwepo. Ayo yo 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 uwepo. Hatuna haja ya uchawi uwepo. Hatuna haja ya irizi. Ah, traumatisé.
Basi kanisa la Kristo, mimi natafuta kubaacha juu ndaenda kwingine kanisa ingine kusema vile vile aksanti. Ndio vile natafuta kubacha. Haikuwa mzuri kutoka mkanisa bila sadaka. Mimi najua gisi kanisa itakuwa na lazima hata ya saki ya sima. Hii mchungaji atakamata atauzia hata kanisa hata saki hata ngapi za sima. Nashukuru.
Acha tuombe kwa ajili ya honorable. Si ndio? Tuweke mikono yetu juu, tusimame tumwombee katika manda yake, aendelee kuwa mwaminifu na kwa baraka kila kwenye atapita. Twende katika maombi. Mfalme mwaminifu, bapolitisie benye tulisha vote ni ba mingi, ni wachache walirudi kusema merci. Benye tulishapitisha na huku kwetu kasha ni ba mingi, lakini wale walikuwa très reconnaissant ni wachache. Kwa hiyo tunamwombea Honorable Mastaki Namegabe Justin wakati wote wa manda, Mungu umsaidie, muprotege na kila kitu kinaweza kupangwa kwa ajili yake, vita yoyote ile, mupe kibali Mungu, weka mji wa Bukavu katika mikono yake. Na tunataka kwa mandazi jazo, Mungu tupe nafasi ya kwanza. Hii ndio tunaomba katika jina la Yesu, amen. Shangilia Mungu kwa ajili yake.